Nataka tuangalie, tuweke msingi kwa kichwa cha somo kinachosema uhusiano kati ya maombi na mavuno. Uhusiano kati ya maombi na mavuno. Uhusiano kati ya maombi na mavuno. Maombi na kuvua nafsi ni vitu viwili tofauti, lakini vinaenda sambamba. Ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba kila tendo la kiungu, kila utumishi wa kiungu uliofanikiwa au unaoenda kufanikiwa unaanzia magotini, unaanzia magotini. Ukimuuliza mtumishi yeyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, ukamuuliza ulianza anzaje, atakuambia nilianzia kwenye maombi, nilianzia kwenye maombi, nilianzia kwenye magoti. Atakuambia nilikuwa na ratiba ya kuomba, nilikuwa na ratiba ya kufunga, na kila nilipotoka nje kushuhudia ilikuwa lazima niwe na muda wa kuomba na kusoma neno la Mungu, na ndiposa Mungu akanifikisha hapa nilipofikia. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu viwili tofauti, lakini vinahusiana sana, vinategemeana sana. Maombi na kuvua nafsi, kuvua roho vinategemeana. Kila mmoja inamtegemea mwenzake. Kama nilivyosema, kuvua roho ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka. Mkristo yeyote aliye hai ni Mkristo ambaye anavua nafsi, ni Mkristo ambaye anawashuhudia watu neno la Mungu na kuwaleta kwa Kristo. Katika silaha zile saba ambazo tumeziangalia mwaka uliopita, silaha ya tatu ni utayari tuupatao, tuufungiwao, tunaofungiwa miguuni kwa injili ya amani. Injili ya amani ni ushuhudiaji. Ushuhudiaji, unamkutana na mtu unamsalimia vizuri, unaenda nyumbani kwa mtu unagonga, unasalimia vizuri, unawaambia ninatamani kuwashirikisha habari ya neno la Mungu. Akisema tuko tayari, unaanza kuwashuhudia habari za Yesu na jinsi ambavyo Yesu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma Mwokozi Yesu kuja kutuokoa, na kisha unawapa nafasi wampe Yesu maisha yake. Hiyo ni injili ya amani. Kwa hiyo kila aliyeamini ana agizo hilo, ana amri hiyo, ana wajibu huo. Katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 ni andiko ambalo ni la msingi sana katika habari ya kuvua nafsi, na Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Haya, tunaanza Marko 16 mstari wa 15.
Kwenye maandiko matakatifu yanasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ni Marko 16 na mstari wa 15.
Haya, Mathayo 28 19 mpaka wa 20.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 hata wa 20. Maandiko yanasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hilo linaitwa ni agizo kuu. Yesu alipokuwa amefufuka, kila alipokuwa akiwatokea wanafunzi wake kabla hajapaa, aliwapa agizo hili. Alikuwa akiongea na wale wanafunzi ambao walimwamini. Kwa hiyo agizo hili ni kwa kila mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake binafsi. Ni agizo la kila mtu ambaye ameokoka. Na hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama kumtii, kama kumtii. Sasa tutafanyaje hilo agizo? Tutafanyaje hilo agizo? Kuna mambo ya muhimu sana na ya msingi sana ambayo tunatakiwa kuyafanya.
Katika Matendo 1 mstari wa 8, Matendo, kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8.
Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea nguvu. Yesu anawaambia wanafunzi wake mtapokea nguvu. Na Yesu alipokuwa anatoa agizo kabla hajapaa, inasemekana walimu wa Biblia wanafundisha ya kwamba walikuwepo wanafunzi zaidi ya 500. Hao ndio walikuwepo na walipokea lile agizo. Lakini Yesu alipokuwa anawaagiza ya kwamba watakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi, watakuwa mashahidi hata mwisho wa nchi, walikuwa wanafunzi 124. Lakini katika mstari wa 4 kuna kitu ambacho waliagizwa kufanya. Matendo 1 mstari wa 4.
Kitabu cha Matendo mlango wa kwanza na mstari wa 4 inasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Ndiyo. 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 Waliagizwa wasitoke Yerusalemu. Kwa hiyo wale wanafunzi 120 walikuwa wamejifungia mahali wakisubiri ahadi ya Baba. Nataka tuulizane, walikuwa wanafanya nini? Yesu aliwaagiza waende katika mkutano wa maombi. Wale wanafunzi hawakutoka pale Yerusalemu, hawakutoka kule gorofani walipokuwa wamekutana, na walikuwa wanaomba, na hawakutoka mpaka walipopata nguvu. Unaona, wameagizwa watoke nje. Wameagizwa waende Yerusalemu, waende Uyahudi, waende Samaria, waende mwisho wa nchi, wakavue nafsi, wawahubirie watu habari za Yesu aliyekufa akafufuka ambaye yu hai. Lakini Yesu anawaambia, kabla hamjatoka nje, lazima muingie katika mkutano wa maombi. Haleluya! Haya ni mambo ya muhimu sana, kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maombi na mavuno. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maombi na kutoka nje kwenda kuvua nafsi. Inaonekana hakuna jinsi tunaweza kuvua nafsi kabla hatujaenda kwa Mungu na kwenda kuomba. Lakini tunapoangalia katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka wa 38, Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka wa 38.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndiyo. Yes.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Yes. Ndiyo.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Unaona, Yesu mwenyewe alizunguka katika miji na vijiji, akahubiri, akaponya wagonjwa, akawafungua waliofungwa. Lakini ghafla alipokuwa anaendelea na hiyo kazi, Yesu aliona tatizo. Na alipoona tatizo, Yesu hakunyamaza, alipiga kelele. Akasema, jamani, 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 tazameni tatizo. Hebu angalieni, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kumbuka ya kwamba Yesu Alikuwa na wanafunzi wake wale 12 na wale ambao walikuwa wakimfuata. Biblia inasema wengine walimfuata kwa sababu ya ule muujiza wa mikate, wengine walimfuata walikuwa na shida ya kuponywa, alikuwa nao. Na Biblia inasema wengi walimjia Yesu, wengi wengi wengi. Akajiangalia, akawaangalia na wale wanafunzi wake, akasema kuna tatizo. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tatizo la watendakazi mpaka leo ni tatizo lililoko duniani kote. Watu wengi kila siku wanakufa wakiwa katika hali ya dhambi. Watu wengi wamefungwa na vifungo vingi, kila leo wanatafuta msaada. Lakini unaweza kuona mhubiri huyu hapa, huyu pale, yule pale. Sehemu kubwa hamna wahubiri. Ninakumbuka tunapoenda katika huduma za kimisheni, tunavuka mapori, vijiji na miji. Unaangalia vile ambavyo wale watu wanahitaji mtu mmoja wa kuwaambia habari za Yesu. Na Yesu aliliona tatizo. Aliliona tatizo. Lakini alitoa na solution. Alitoa na ufumbuzi, mstari wa 38. Mathayo hiyo 9 mstari wa 38.
Biblia inasema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Muombeni Bwana wa mavuno. Unaona tatizo lipo, mavuno ni mengi. Tatizo lipo, watendakazi ni wachache. Tufanyeje? Solution ni nini? Ni jinsi gani tunaweza kutatua tatizo la watendakazi wachache katika mavuno ya Mungu wetu? Yesu anasema muombeni Bwana wa mavuno. Hakuna jinsi unaweza kutenganisha maombi na mavuno. Maombi na mavuno. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake shambani. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende kwenye mkutano wa maombi kama tulivyosoma katika Matendo 1 sura ya mstari wa 4, ili wapate nguvu za kwenda Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na mwisho wa nchi. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa maombi katika kuvua nafsi. Tunaona umuhimu wa maombi katika kuvua nafsi. Kama nilivyosema, kuvua nafsi ni wajibu wa kila mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini ninataka nikuambie mambo matatu ambayo yanatengenezwa na maombi. Mambo matatu ambayo yakishatengenezwa katika roho yako, sasa unaweza kutoka na ukavua nafsi. Jambo la kwanza, maombi yanakupa kukua binafsi. Maombi yanakufanya wewe binafsi ukue na uweze kumjua Mungu zaidi. Ili uweze kumjua Mungu zaidi, ili wewe mwenyewe upate kukua, ili wewe uweze kuwa msaada kwa wengine, ni lazima uombe. Ni lazima uombe. Ni lazima uombe. Hakuna jinsi tunaweza kukua binafsi kama hatuombi. Kama hatuombi. Kama hatuombi. Lakini pia maombi yanakupa wewe uhusiano na Mungu. Yanakupa wewe binafsi ukaribu na Mungu. Yanakufanya wewe mwenyewe uwe karibu na Mungu. Na hii inakupa nafasi ya kumfahamu Mungu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hakuna jinsi unaweza kwenda kuwaeleza watu wengine habari ya Mungu ambaye humjui, wewe mwenyewe binafsi humjui.
Ukishamjua Mungu unakuwa na ujasiri wa kwenda kumshuhudia mwingine habari za huyu Mungu ambaye wewe binafsi umekutana naye, wewe binafsi umekaa naye, na wewe binafsi umemhakikisha. Lakini maombi pia hutupa nguvu za kiroho, hutupa nguvu za kiroho, hutupa uwezo wa kuweza kubadilisha ulimwengu, hutupa nguvu ya kuwavuta wengine kwa Kristo. Mambo haya matatu tutayaangalia taratibu, moja baada ya lingine, wakati tunaendelea na kipindi hiki. Ninaomba pendwa msikilizaji, inawezekana mpaka sasa una swali, una maoni. Tunapoendelea labda kuna jambo ambalo utatamani kulijua zaidi, au ungetamani kuchangia jinsi ambavyo maombi yana umuhimu sana kama unataka kuwa Mkristo wa agizo kuu. Naomba tutajie zile namba.
Ndiyo, kuna namba mbili ambazo msikilizaji wetu anaweza akashiriki nazo. Kuna namba binafsi ya Mama Askofu, unaweza ukamtafuta mara baada ya kipindi na akakusaidia pale ambapo pia unahitaji msaada. Nambari hiyo ni 0745 979 040. 0745 979 040. Hiyo ni nambari ya Mama Askofu Merisheck. Unaweza ukamtafuta mara baada ya kipindi, ni baada ya kipindi msikilizaji ataweza kuzungumza na wewe moja kwa moja. 0745 979 040. Hiyo ndio nambari unaweza ukashiriki nayo kwa upande wa Mama Askofu mara baada ya kipindi. Lakini pia kuna nambari ya hapa studio, kuuliza swali moja kwa moja hapa studio na ukapata majibu kutoka kwa Mama Askofu kulingana na kipindi ambacho kiko hewani. Nambari yetu ya SMS ni 0768 574 632. Nambari ya message hapa studio ni 0768 574 632. Hiyo ni nambari ya hapa studio. Unaweza ukaandika meseji yako yenye swali lolote, ama kuna mambo unatamani uelewe zaidi, na Mama Askofu na imani atakuelewesha. Kumbuka tunafundishwa uhusiano kati ya mavuno na maombi. Karibu mama.
Amina. Kwa hiyo tunaona ya kwamba maombi ni kila kitu. Kila kitu. Maombi ni kila kitu. Ili tuweze kumjua Mungu tunahitaji kuomba. Ili tuweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu tunahitaji kuomba. Ili tuweze kuwa na nguvu za kiroho tunahitaji kuomba. Hakuna kitu kizuri ambacho hakigharimu. Ukitaka nguo nzuri dukani, eti ukitaka kiatu kizuri kizuri, si lazima kitakuwa na gharama, eh?
Kabisa.
Kule China ukienda kule kununua bidhaa unaulizwa hela ulionayo. Ukitaka bidhaa ya shilingi 1000 ipo. Ukitaka bidhaa ya laki ipo. Ukitaka bidhaa ya milioni ipo. Ninachosema ni hiki, kila kitu kizuri ni lazima kilipiwe gharama. Kwa hiyo maombi yataamua utakuwa Mkristo wa aina gani. Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo ambaye ametii agizo la kwenda ulimwenguni kufanya injili na kuvua nafsi. Sasa Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo ambaye kwanza anaomba. Anaomba. Hilo ndio jambo la msingi. Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo ambaye anatoa hela zake kusapoti injili. Lakini pia Mkristo wa agizo kuu anatoka kwenda kuwafikia wasiofikiwa. Kwa hiyo kiwango cha maombi kitaamua umjue Mungu kwa kiasi gani, kitaamua uhusiano na wako na Mungu binafsi uwe wa kiasi gani, lakini pia kitaamua ya kwamba uwe na nguvu za kiroho kwa kiwango gani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kila jambo la kiungu tunalolifanya katika ulimwengu huu, Kila kitu cha kiungu tunachokifanya katika ulimwengu huu kinaamuliwa na kiwango cha maombi tunayoomba. Inaamuliwa na kiwango cha maombi tunayoomba. Maisha yenye mafanikio, mafanikio makubwa yanaanzia rohoni. Mafanikio yanaanzia rohoni. Kile unachokiona katika roho, hicho ndicho unaenda kukitekeleza katika mwili. Kwa hiyo mafanikio makubwa yanategemea na kiwango cha maombi tunachoomba. Ukitaka upako mkubwa, ni lazima uombe sana. Mara nyingi nimesema mimi siwezi kumwonea wivu mtu ambaye ana huduma kubwa, kwa sababu ninajua gharama za huduma. Sema tu sasa hivi ulimwengu umechakachuliwa. Wengine wanataka huduma kubwa, wanaingia katika giza. Wanaenda huko wanatoa makafara makubwa makubwa, wakija hapa akibandika mkono unaanguka, akifanya hivi, ingawa miujiza ile haidumu. Lakini kama unahitaji huduma ya kiungu ya uaminifu, ni lazima kulipa gharama ya maombi. Huduma zote zinasukumwa na maombi. Ili gari liende inahitaji mafuta, si ndio? Hivyo unaweza ukaendesha gari bila mafuta?
Hauwezi.
Hauwezi, eh? Sawa. Huduma zote zinahitaji mafuta. Mafuta ya huduma ni maombi. Huduma bila maombi ni makelele na kuchoshana. Nikija hapa nikianza kufundisha na sijaomba, watu walio rohoni watajua tu kwamba huyu jamaa amehamisha kutoka darasani. Si unajua nimetoka shule. Amehamisha kutoka vitabu anatuletea, kwa sababu hakuna yale mafuta yanayosukuma kile kitu ili kiweze kueleweka, ili kiweze kuugusa moyo wa mtu. Kwa hiyo mafuta ya huduma ni maombi. Mafuta ya huduma ni maombi. Kwa nini? Mmiliki wa huduma zote za kiungu ni Mungu. Mmiliki wa huduma zote za kiungu ni Mungu. Sasa kama yeye ndiye mmiliki, anapatikana kwa njia ya maombi. Mungu anataka nifanye nini na anataka nifanyeje? Nitafahamu kwa njia ya maombi. Pasipo maelekezo yake, ninachokifanya ni cha kwangu mimi na wala hakijengi, bali kinabomoa. Hakileti ile hamu ya watu kusikiliza, bali kinaboa. Kwa hiyo huyu mmiliki wa hizi huduma anataka mahusiano ya mimi na yeye, nikae karibu na yeye, aniambie ni kitu gani anataka niwafundishe watoto wake katika kipindi hiki cha saa ya wokovu ni sasa. Ninakumbuka jana juzi usiku nilikuwa nimelala, nikasikia hili neno uhusiano kati ya maombi na mavuno. Mimi nilikuwa tayari nimeshaanza kuandaa mambo yangu niliyokuwa nayajua mimi, lakini ghafla nikawa nimeshabadilishiwa. Nikajua aha, mwaka huu Mungu anataka tuvue nafsi. Tena tuvue nafsi nyingi kuliko ambavyo tumevua mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita. Lakini ili tuvue nafsi ni lazima tuombe. Na akataka tujifunze jinsi ambavyo hakuna jinsi tunaweza tukafanya neno lolote, jambo lolote la kiungu bila kukaa karibu na mwenye hiyo kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu tunachohitaji kukifanya cha kiungu ni lazima turudi kwa Mungu atuelekeze jinsi ya kufanya, atuelekeze kwamba tufanye nini na atuelekeze jinsi ya kufanya. Kumbuka kanisa limekuwa katika maombi kwa siku 41. Tukiweka misingi ya mwaka kwamba Mungu unataka mwaka huu tufanye nini na unataka tufanyeje? Unataka tufanyeje? Unataka tufanyeje?
Ninakumbuka katika chuo cha Biblia tumejifunza kwamba Mungu anapokuagiza kufanya kitu chochote ni lazima akupe nyenzo, akupe nyenzo, akupe vitendea kazi. Na ili akupe ni lazima ukae pamoja na yeye, umwambie kweli, Mungu umeniita niende nikachunge, nikahubiri kule Kahama. Kahama ni mbali, sio karibu. Nitaendaje? Nitahubirije? Nitahubiri na nani? Vyombo vya kuhubiria nitatoa wapi? Nitalala wapi? Nitalipa na nini? Kila kitu Mungu analo jawabu. Na nilishasema kwamba usiniambie ya kwamba mimi nasikia mzigo wa kwenda kufanya kazi ya Mungu mahali fulani, alafu sina pesa, sijui pa kuanzia. Rudi kwa huyo anayeweka mzigo ndani yako, anavyo vyote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninataka tuzungumze juu ya kukua binafsi, jinsi ambavyo maombi yanakuwezesha kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Tunahitajika kumjua Mungu siku zote, siku zote, siku zote. Haiwezekani kukua kufikia kimo cha Kristo bila maombi. Haiwezekani. Biblia inatuambia katika Waefeso ya kwamba tunatakiwa tukue tufikie kimo na kina cha Kristo. Bila maombi haiwezekani. Yuda anazungumza juu ya kujijenga juu ya imani yetu iliyo takatifu sana katika kitabu cha Yuda mstari wa 20. Kitabu cha Yuda, Yuda iko sura moja tu mstari wa 20.
Ndiyo, kitabu cha Yuda sura hiyo ya kwanza mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Tarejea kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 20 inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amen. Yuda anaandika anasema, imani tuliyo nayo ni takatifu sana na tunahitaji kujijenga, kujijenga. Hakuna mtu anaweza kujijenga bila kufanya kazi. Hakuna mtu anaweza kujijenga bila mazoezi. Hakuna mtu anaweza kujijenga bila kufanya bidii. Anasema imani yetu ni nzuri. Naamini hata wewe unayo hiyo imani iliyo nzuri tena iliyo takatifu. Maana tumemwamini Mungu mtakatifu. Tumemkubali Yesu aliye mtakatifu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumekubali kumfuata Yesu aliye mkamilifu. Kwa hiyo imani yetu ni takatifu sana. Lakini ili kujijenga juu ya imani hii tunahitaji maombi. Na Yuda anasema sio maombi tu, ni maombi ya kiwango cha kunena kwa lugha. Maombi ya kiwango cha kunena kwa lugha. Sio mimi, ni Yuda imeandikwa. Si maombi tu, lakini ni maombi ya kiwango cha kunena kwa lugha. Lakini Paulo anasema ya kwamba anayeomba kwa akili anaomba, lakini unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako, unajijenga nafsi yako. Kwa hiyo ili uweze kukua katika roho, ili uweze kukua na kumjua Mungu zaidi, ni lazima uombe. Na kiwango cha juu sana cha maombi ambayo yanaweza kukujenga ukakua kibinafsi, ukakua katika roho yako, ni lazima uombe, tena uombe kwa kunena kwa lugha. Kukua kiroho kunategemea kiwango cha maombi. Wafilipi 3:10. Kukua kiroho kunategemea kiwango cha maombi.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 na ule mstari wa 10. Maandiko matakatifu anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Ili nimjue yeye, ili nimjue yeye. Umjue nani? Umfahamu Yesu. Maombi ni ufunguo wa kufahamu, wa ufahamu wetu juu ya Mungu. Maombi ni ufunguo wa ufahamu wetu juu ya Mungu na kile alichokifanya Yesu pale msalabani. Ukitaka kumfahamu mtu ni lazima ukae naye, si ndio?
Ndiyo.
Ukae naye karibu, ni lazima ukae naye karibu, uwe na muda wa kutosha na yeye. Huwezi kumfahamu mtu anakwambia, oh, naomba uwe rafiki yangu. Marafiki wasioongea, wasiokutana, wasiokaa pamoja, hakuna jinsi. Sasa kadri ambavyo unaweza ukatumia muda na rafiki yako ili ukae naye, na jinsi ambavyo unaweza kumfahamu rafiki yako zaidi ni zaidi sana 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 Mungu wetu. Hatuwezi kumfahamu Mungu kama hatuwezi kukaa naye, kama hatuna muda wa kumsikiliza, kama hatuna muda wa kutulia na kutafuta uso wake. Kadri tunavyokaa karibu na Mungu ndivyo ambavyo tunamfahamu Mungu, ndivyo ambavyo tunakuwa, ndivyo ambavyo tunakuwa. Kinachoweza kuwatofautisha watu waliookoka pamoja ni viwango vya maombi. Ni viwango vya maombi. Ukitaka kujua hawa watu wameokoka pamoja lakini wametofautiana, inategemea ni kwa kiwango gani kila mmoja anamtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Mtu anaweza akaokoka leo, lakini mpaka baada ya miaka miwili bado ni mchanga, hata ukimuuliza kuokoka nini hajui. Lakini kuna mtu anaokoka leo, kesho anakushuhudia, anakuambia kwa kweli nimemwamini Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anaweza kuvua nafsi na kumleta mwingine kwa Kristo. Kinachotofautisha ni maombi. Kwa njia ya maombi utauhakikisha ukuaji wako wa kiroho, na hata na ukuaji wenyewe unategemea kiwango cha maombi. Hebu tuanze mazoezi ya kujiwekea ratiba ya maombi. Tuanze mazoezi. Kama nilivyosema, hakuna kukua kama hakuna maombi. Mpendwa msikilizaji, hebu jiwekee ratiba ya maombi. Lakini nitoe angalizo ya kwamba maombi yanaenda pamoja na neno. Maombi yanaenda pamoja na neno. Tusome kitabu cha Joshua mstari wa kwanza sura ya 8. Ninataka kukusikia kama uko hewani na kama unanisikia. Nataka kusikia maoni yako, nataka kusikia unasema nini, unashauri nini juu ya somo letu hili, maana tunaendelea nalo.
Kitabu cha Yoshua mlango wa
Sura ya kwanza mstari wa 8.
Maandiko matakatifu anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Ukitaka kukua na ustawi sana, unatakiwa uombe. Lakini pamoja na maombi, sambamba na maombi, ni lazima usome neno la Mungu. Ni lazima usome neno la Mungu. Biblia inasema bali yatafakari maneno yake, maneno yake mchana na usiku. Watu waliokomaa ukimwambia nataka tuombee 1, 2, 3, anakuambia nipe andiko la kusimamia. Yaani anaonyesha ya kwamba kuna ukomavu kiasi kwamba kila unachokiomba lazima uwe na andiko la kumwambia Mungu kama ilivyoandikwa. Sasa kama huna neno ni ngumu sana kwenda kuomba. Maana unachotakiwa kuomba ni lazima uombe ukilinganisha na neno la Mungu.
Kwa hiyo Joshua anaambiwa upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo katika Biblia. Hapo ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unataka kustawi sana, unataka kufanikisha njia yako, unahitaji kukua, unataka umjue Mungu zaidi. Ni lazima ujifunze kuwa na ratiba ya maombi na kusoma neno. Kuwa na ratiba ya maombi na kusoma neno. Naomba mstari huu utausoma na utautafakari, alafu kesho tutaendelea. Lakini nakupa na mstari mwingine, Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Kitabu cha Zaburi,
Sura ya kwanza,
Zaburi ya kwanza mstari wa
wa kwanza mpaka wa tatu.
Maandiko matakatifu anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndiyo.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Atastawi, atafanikiwa, atakuwa kama mti. Sijui kama umewahi kuona mti uliopandwa pembeni ya mji pembeni ya mto unakuweje. Huo mto mwaka mzima ni green, ni kijani, umestawi, una matunda mazuri, una majani mabichi. Mtu aliyekomaa kiroho, mtu ambaye anakuwa kila siku, mtu ambaye kila siku anajifunza kumjua Mungu, anakuwa kama huu mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Atakuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye kushangilia, mtu mwenye shamra shamra, maana ana kiu ya kumfahamu Mungu zaidi. Lakini sheria ya Mungu inasema ili uweze kuwa kama huu mti ni sharti uombe. Na ili uombe ni lazima uwe na neno la kusimamia, uwe na neno la Mungu ndani yako. Vinaenda sambamba. Hakuna jinsi unaweza ukatafakari neno mchana na usiku, ni hapo umelisoma neno ukaomba. Katika Joshua anasema upate kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Maana yake unaposoma neno unaangalia hili neno linanifundisha nini mimi. Na kama kuna mahali unajiona umepunguka katika lile neno, unaenda unaomba rehema kwa Mungu, unatubu, unaomba msamaha, na ukitoka hapo unaenda unaanza hatua ya kuishi na kutenda sawasawa na lile neno. Kwa mfano, mstari wa kwanza wa hii Zaburi ya kwanza inasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki linafananaje? Watu wamekaa, wamepanga mipango, wanataka kwenda kumdhulumu mtu kitu. Si hawana haki? Na wewe bahati mbaya uko katika hicho kikao na ukaafiki lile shauri, tayari umekwenda katika shauri la wasio haki, ingawa wewe ni mwenye haki. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Hiyo njia ya wakosaji iko wapi? Hiyo njia ya wakosaji ikoje? Maana kama hao watu ni wakosaji, unatakiwa ukae mbali na wao. Hawa watu wana shauri la kutokutenda haki, unatakiwa ujitenge nao. Uambie mnachokusudia kufanya sio sahihi, ni kosa mbele za Mungu na mimi siwezi kushiriki katika hilo. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Vijiwe vya mizaha, vijiwe vya mizaha. Hivi vijiwe vya mizaha kule kwenye Simba na Yanga inakuwaje?
Kule kwenye Simba na Yanga nako mizaha ipo kweli kweli. Inategemea, ndio maana kama ni mzee unabidi ukae na wazee wenzako, kama ni kijana kaa na vijana.
Wanapigana, wanakwazana, wanapandishana hasira mpaka wengine nasikia wanajiua, maana Simba imefungwa. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hiyo Simba Yanga, lakini kuna mizaha mingi.
Vijana wanajua hivyo vijiwe vya mizaha. Lakini mstari wa pili anasema huyu mtu anapendezwa na neno la Mungu, na neno la Mungu hulitafakari usiku na mchana. Sio rahisi huyu mtu kukaa katika hivyo vijiwe, lakini kijiwe chake kitakuwa hapa Shalom. Haleluya, haleluya. Mpendwa msikilizaji, tutaendelea kesho, nayo ni siku.